Changamoto zetu za kituo cha YDSP ni upatikanaji haswa wa haki za watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu wanapata haki, lakini sio sana kama inavyotakiwa kuwa. Tuna changamoto kubwa sana ya ujauzito ambao jamii tunatengeneza watoto jamani, ili muweze kuwaona kwamba wanaweza kufanya kitu, lakini mwisho wa siku sisi tunawatengeneza, jamii inabomoa kwamba mtoto mwenye ulemavu kama hasa sana wa akili anategemea kutoka kwako, we ni kaka, we ni mjomba, we ni ndugu, anakuamini moja kwa moja, lakini mwisho wa siku unapomwambia hivi na hivi anafanya. Sasa anapofanya kile kitu, wewe moja kwa moja umemtendea kuto kufahamu haki na sheria ya mtoto. Ni mtoto bado mwenye ulemavu wa akili. Lakini pia kuna changamoto ya viziwi. Uziwi, ulemavu wao umejificha mpaka akuongeleshe, lakini makondakta wanapotoka nyumbani kwenda shuleni, konda anakuta mabubu hawa hawatalipa hela. Lakini pia lugha ya alama haipo mahospitalini, hakuna lugha za alama. Hata mtoto anapokamatwa kwa kosa fulani amewekwa pale mahabusu, hakuna lugha ya alama. Sasa tunaomba hii ni iwe kama ni chachu katika kufikia mtoto wa sema uchumi wa viwanda, lakini mtoto kiziwi ametengwa sababu lugha ya alama pia haipo kwa mtoto. Unapomwambia kwamba mtoto amekabiliwa na kosa fulani, yeye mwenyewe hajijui kama kafanya kosa. Lakini anapokamatwa polisi, kuwe na mtu wa dawati, hizi lugha za alama ziende kwenye dawati basi. Tunasema kuna mahakama ya watoto. Je, wanatambuaje kuhusiana na hizi haki za lugha za alama? Ninawaomba basi nawasihi, lugha za alama zipo zikafundishwe katika sehemu hizo. Mimi mwenyewe naongea hapo ni mkalimani wa lugha za alama. Lakini changamoto kubwa kwamba hata mkoani kwangu ni wachache wenye lugha za alama unajua. Kwa hiyo vitu vile maalum hospitali, mashuleni, hizi ni haki zao kuzipata watoto. Kwa hiyo nawasihi walimu pia na waandishi wa habari, unapotaka kumhoji mtoto lakini wewe ni kiziwi, mkutana kiziwi, mwandishi wa habari pia naona unahitaji kujua lugha ya alama. Swala la mimba sasa linatusumbua sana, ni changamoto.
Kwa watoto.
Mtoto anapopata mimba, mzazi wewe kama kituo unaanza kupigana na hiyo mimba imetokaje, unapeleka polisi, mtu anatiwa ndani, lakini mwisho wa siku mzazi anapatana na mhalifu, wanafuta kesi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Takwimu kwa kweli kuitaja ni sana, lakini wapo ni wengi waliopata mimba. Na kutokana na kwamba ile mtu anaachiliwa sio sasa akiwa nyumbani kwamba saa ngapi, saa 2 kaja mtoto anafurahiwa tu. Hata jamii na wazazi wanahusika pia, sababu mtoto anahitaji kuongozwa, na kama hutamuongoza mtoto hajui ni nini cha kufanya. Sasa pia wazazi wanahusika na jamii pia inahusika. Jamii inawadanganya ikiwa tu mzazi uangalie mtoto katoka saa ngapi shule, kwa nini kaja usiku saa 1, katoka wapi? Ukimbana na mimi mwalimu nikambana shuleni, na maana hapa tutaokoa. Ni changamoto
Na wanaowapa mimba ni watu wenye akili za kawaida.
kabisa. Ni watu wenye akili, ni wazuri kabisa na wanauelewa vizuri tu. Sio kama ni walemavu wenzao, hapana.
Sasa una wito gani sasa kwa jamii kuhusiana na hili?
Wito kwa jamii kwamba wenye ulemavu ni watu kama sisi. Umempenda mwenye ulemavu, basi fanya tamaduni na mila zinavyosema kwamba nenda kwa wazazi wake, mchukue, kaa uishi naye, fuata sheria zinazosema za ndoa. Lakini sasa angalia kwamba je, yuko chini ya miaka mingapi kama sheria ndoa inavyotamka. Pia kwa sababu hiyo ni sheria.
Tangu mkae, kuna yeyote mlemavu ambaye ameolewa na mtu sasa hivi na wanaishi vizuri?
Hapana, kwa sababu sisi tunafanya nini na watoto tu wenye ulemavu. Kwamba anaolewa ni kwamba hajawahi kuolewa mtoto mwenye ulemavu wa kwetu sisi akakaa na mume akaishi vizuri.
Hilo.
Ni kweli. Unafikiri kwamba nikimwoa mlemavu atanizalia watoto walemavu? Hiyo hapana. Ulemavu ni kitu ambacho hakiambukizi. Lakini ulemavu ni kitu kinatokea. Kwanza kunasema kuna ule wa kuzaliwa, kuna ule wa kupata ajali, kwa hiyo inategemea. Lakini pia mlemavu anafanya vitu kama tunavyofanya mimi na wewe. Akielewa vizuri. Na kuna watu wanasema kwamba walemavu wakali sana, walemavu wana roho mbaya sana, walemavu wakatili. Hapana, inategemea umepanda nini kwa huyu mlemavu. Kama umepanda ukatili utavuna ukatili. Au mtoto alizaliwa na akatengwa, akalelewa kwa kutengwa tengwa na familia, yale maumivu aliyotengwa na familia, akija kuwa mkubwa mlemavu anakuwa na hasira na inakuwa nani behavior yake ina change, kwamba kila mtu anayemwona mbele yake analipa yale machungu aliyotengwa kule nyumbani. Lakini si kwamba walemavu wana hasira, walemavu sio na, ni kwa sababu malezi aliyoyapata mwanzo yamempelekea kuwa alivyo.
Yangu naitwa Swadia Bakari, ni mtoto mwenye baraza la kutoka WDSP jiji la Tanga. Kama unavyotuona ni mtoto mwenye ulemavu wa akili. Tunapata tabu sana usafiri, na pia mwenye daladala hataki kumpakiza mtoto mlemavu, na tushinda SMART hakuna kutetea haki za mtoto mlemavu. Babu wa SMART alitoa tamko Makonda watu wanaofanya fujo wapokonye leseni zao, na pia bado inaendelea. Ni changamoto kubwa sana mkoa kutoka Tanga, kama watoto walemavu wengine hawawezi kutembea hadi wabebwe, na wengine hawawezi kufanya kitu kwa hadi watumie wheelchair. WDFP tunayo wheelchair wa vijana walemavu wa kutembea na wheelchair. Hiyo pia ni changamoto, na hadi pia walezi wenyewe pia washakata tamaa kwa kusaidia vijana walemavu. Tunashukuru WDFP wamejitoa, wana moyo wa kusaidia vijana wenye ulemavu wake na vijana viziwi, na pia hiyo ni changamoto kubwa sana, bado inaendelea mkoa kutoka Tanga, na bado kama mtoto mwenye baraza bado tena naifuatilia na sikati tamaa kwa ajili pia ni kazi yangu kama mtoto mwenye ulemavu, ni kazi yangu kubwa sana kuifuatilia, na usiwezi pia kuikatisha tamaa, na bado tena na maendeleo na malengo kubwa sana. Kama mtoto mlemavu, vijana wengine wamepata mimba kwa udanganyifu tu kitu kidogo, na wamekubali na wamepata mimba, na bado tena inatuuma. Na pia siwezi pia kumalizia kuongea, imefika mwisho na bado nasikia tena kuchoka, na bado naifuatilia kama mtoto mwenye ulemavu. Leo inaniuma sana, vijana wangapi wanadanganywa wanapata mimba kama mimi. Je, mimi pia sitadanganywa, lakini kama mimi na malengo makubwa sana kusaidia serikali na kutokomeza mambo ya kupata mimba na mambo ya kudanganya vijana walemavu. Tunavunjika moyo sana, hatuwezi kufanya kitu, ila japokuwa kweli tuna mudu, mbona leo tuko hapa na sikukuu ya mtu Afrika, mgeni rasmi amekosea sana, hajatutendea haki, hajatufanyia haki kubwa sana. Maana jana tumejiandaa, shule tumefunga, tunaenda shule, kuna maigizo, kuna mazoezi, tumejiandaa kufika kuonyesha siku ya mtu Afrika, ila mgeni rasmi hajatenda haki, amesikiliza wale wengine, wale vijana si walemavu, watoto walemavu tumewekwa pembeni. Hiyo pia changamoto kubwa sana kwa kutoka Tanga. Raisi Magufuli anapotenda, vijana walemavu tuko wengi, ila pia anatakiwa pia mwenyewe pia waangalie vijana walemavu na aje kwetu kweli jamani, na tunamkaribisha Tanga, tunamkaribisha WDFP, na aje angalie vijana walemavu tunapata tabu, tunapata mimba kama watoto walemavu, tunadanganywa. Na bado naitetea haki za mtoto kama mtoto mwenye ulemavu. Tunahitaji kwenda shuleni, hatuna usafiri, madarada watu hawakupenda hizi makonda wanagoma. Raisi Magufuli, kama unavyosikia kilio chetu, ni mtoto mlemavu. Tunalia sana Raisi Magufuli kwa ajili yako, Rais wa awamu ya tano. Serikali munaombeni serikali mtusaidie kwa vijana, mtuletee vifaa vya kufundishia watoto walemavu kupelekea na mashuleni. Vijana watoto wadogo wanapata tabu shuleni, ni watoto tuko watoto zaidi wangapi Mwakidila wapo.
Na kuwajali ndugu zetu wenye ulemavu, si ndio? Wanayo mahitaji maalum kama walivyoweza kujieleza, na mahitaji yao ni ghali. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwa serikali ya awamu ya tano, Rais Magufuli, tunajua kabisa una moyo kabisa wa kuwapenda na kuwajali watu wenye ulemavu. Niko hapa kama mama wa Kitanzania, ninakuomba Rais mtukufu uone namna gani ambavyo unaweza kuwasaidia watoto na jamii nzima za wenye ulemavu. Ninaamini kwamba taifa letu la Tanzania linaweza likawa na mibaraka mingi kwa Mungu. Ninajua kabisa serikali na mambo mengi, lakini ningeomba kabisa liwepo fungu maalum ambalo litatengwa na serikali kwa namna ya kuwasaidia ndugu zetu wenye ulemavu. Mahitaji yao ni mengi, mahitaji yao ni gharama sana, kama mwenyekiti alivyoweza kuelezea kwamba kama ni mashine tu ya kusikilizia sikio hili na sikio hili inagharimu millions ya dola. Tungeomba namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali na serikali na kuona namna gani ambavyo tunasaidia watoto wao kwa kuimba. Wameonyesha kwamba wana kipaji. Je, watu mbalimbali ninaohamasisha leo wamekuja na siri zao, hawapendi wakawa ni watu wa kuomba kila siku, lakini pia wanavyo vipaji.
Kupitia nyimbo zao ambazo zina mafundisho hata kwa watoto wengine ambao hawana ulemavu, zinaweza kila mmoja kama familia ikaweza hata kununua hizo CD. Na jana katika yale maadhimisho ya mtoto wa Afrika katika mkoa wetu wa Arusha waliweza kuja na vitu mbalimbali ambavyo wanatengeneza kama kazi za mikono. Kwa hiyo ningewahamasisha Watanzania wote tuweze kuunga jitihada za serikali, lakini pia jitihada za wadau wa mama na wafanyakazi ambao wamewezesha kwa hichi kituo ambacho kiko.